Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Oi, oi, habari za leo, habari za leo, habari za leo, wana Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV, karibuni sana katika siku hii ya leo, siku ambayo sisi tunakuletea habari zilizokuwa nzuri na habari zimekuwa nzuri na habari za uhakika. Na sasa hivi sasa ni habari ambayo inapamba moto kila wakati, kila sehemu, baada ya mechi kubwa ya dabi ya Mzizima Dabi kati ya Simba Football Club na Azam Football Club, mechi iliyochezwa katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi, ambapo ilikuwa kata atumi mtoto sokoni, ilikuwa mpira wa kupokezana, mpira wenye furaha, mpira wenye kujua mpira, kwamba walikutana wakubwa wanaojua mpira. Kipindi cha kwanza dakika 15 16 hivi Simba walitawala mchezo, Azam hakugusa kwenye lango la Simba. Katika dakika 15 za kwanza Simba walipata nafasi kama tatu, walishindwa kuzitumia, ikiwemo dakika ya pili kabisa Mwalimu akikosa goli kabisa, ambapo Mwalimu Suleiman Mwalimu akipasiwa pasi nzuri sana, lakini akimgadi beki vizuri, akimlenga golikipa Aishi Manula, ambaye kwa Aishi Manula alikuwa man of the match jana kwa kuokoa mashuti mengi yaliyoenda golini. Lakini pia Simba walijaribu sana katika dakika 15 zile za kwanza, lakini kipindi cha pili ilionekana kwamba kipindi cha kwanza kile kile dakika fulani fulani hivi Azam akauchukua mchezo kutoka dakika 20 mpaka dakika 45. Kipindi cha kwanza Azam wakacheza mpira mzuri sana na kuwalazimisha Simba kufanya makosa na golikipa wao kufanya makosa, huyu Kasari kufanya makosa mengi, lakini walinusurika kufanya maajabu katika hayo masuala kwamba hawakufanikiwa kufungwa goli lolote kipindi cha kwanza dakika 20 mpaka 45. Lakini katika dakika hizo hizo za kipindi cha kwanza hadi dakika 45 ilionekana kwamba Simba Football Club walikuwa wamependelewa na refa kwa pale walipoonekana kwamba huyu mchezaji ambaye anaitwa mchezaji Idi Nado mara mbili akaonekana kwamba ameotea wakati akuotea. Kwa zile pale kibendera, yani tuseme refa wa kibendera aliyechezesha huu mchezo anaonekana kwamba alishindwa kuongoza mpira. Lakini mara yote tunaweza kusema hivi, jinsi tulivyoleta hii habari, kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na comment. Nami ndo Fabidigo katika Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV. Okay. Kama nilivyoanza hivyo, nimeanza na tukio la mtu anayeitwa timu inayoitwa Simba, jinsi ilivyokuwa na miliki mpira, lakini pia Simba ilivyokuwa inashambuliwa. Kuna mwamuzi fulani alifanya kwamba inaonekana offside wakati sio offside pale Idi Nado alivyokuwa anaenda kuwafunga. Sikiliza habari tuliyokuletea hapa, ndo naianza sasa. Inawezekana kwamba mwamuzi wakati na waamuzi wote wawili wale kibendera A na kibendera moja na kibendera wa pili wanawezekana wakakutana na masaa 72 ya kamati ya ligi kuu, bodi ya ligi, kulingana kwamba kuna makosa mengi sana yalionekana kwamba wameshindwa kutafsiri vizuri. Nikitaka kunukuu jinsi ilivyokuwa kwamba mwamuzi wakati Ahmed Arajiga na wasaidizi wake wameshindwa kusimamia mchezo wa Mzizima Dabi, baadhi ya matukio wameshindwa kutafsiri vyema. Tukio la Libasse Gueye kwenye zoni ya 18, yani kwenye penalty box, alishindwa kutafsiri vizuri huyu Ahmed Arajiga, na alikuwa karibu kabisa akashindwa kutafsiri penalty, wakati Libasse Gueye aliangushwa na beki wa Azam ndani ya boksi na kupigwa na mikono, yani kutumia mkono pamoja na mguu, au kaenda kumgusa mguu wa Libasse Gueye, na Libasse Gueye alikuwa ni mtu ambaye tayari ameshawini Waingia ndani ya boksi na alikuwa anamiliki mpira na alikuwa mbele ya beki na beki akawa nyuma yake, kamfanyia rafu ambaye kila mtu ameona, na wachambuzi wote wa Azam TV na wanaochambua redioni wakiwemo kina Amri Kiemba walisema ile ilikuwa ni penati. Hiyo ni ya kwanza kabisa ambayo tunaonekana kwamba au inaonekana kwamba mwamuzi wakati Ahmed Arajiga alishindwa kufanya hicho kitu. Yes. Lakini pia kusimamia mchezo wa Mzizima Dabi ambayo ilikuwa tukio lingine, ilikuwa ni lile tukio la offside. Offside mbili za uongo kutokana kwa mwamuzi msaidizi laini tu kuwanyonga Azam. Kulikuwa hakuna tukio lolote la kuotea. Bodi ya ligi mechi kubwa kama hii inatakiwa kuwapanga waamuzi wenye performance nzuri na uwezo mkubwa ili waendelee walete haki katika mchezo. Hiyo ni jinsi gani tunavyosoma takwimu au komenti au maoni au wachambuzi walivyotuandikia. Lakini pia kuna mchambuzi mwingine anasema baada ya sare ya bila kufungana kwenye mchezo wa Mzizima Dabi Azam Football Club versus Simba Sport Club, amesema meneja wa Simba Patrick Paulo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi, tunanukuu, amesema huyu meneja wa Simba Patrick Paulo ameandika hivi, tunanukuu, amesema ipo siku kuna watu hawatatoka uwanjani. Hiki wanachokijenga kwa mashabiki wetu ipo siku kitawalipukia. Mechi mbili kubwa pointi 4 zinapotea kwa watu kutotimiza majukumu yao. Mechi kubwa ambazo inatakiwa zitoe maamuzi ya ligi zinazikwa, ipo siku itatimia. Kiongozi mkuu wa Simba Football Club ambaye anaitwa Patrick Paulo amewashtumu marefa waliochezesha mechi ya Simba na Azam kwamba wameshindwa kutafsiri mchezo, maana matukio mengi walioacha yale ya penati yangeweza kuisaidia Simba Football Club labda kuibuka na ushindi. Hapo ameongelea kuhusu mechi mbili kubwa kupoteza pointi 4, yani maana yake kwamba mechi ya Yanga walistahili kwamba wapate goli kwa sababu goli la mwalimu lilikuwa goli kabisa, lakini mwamuzi Kibendera aliyakatalia goli lile Simba Football Club. Ina maana pale walipoteza pointi 2 sababu walivyotoa draw na Yanga, ina maana waligawana pointi moja moja na moja ikaenda kwa TFF. Lakini pia amesema mechi nyingine ambayo ni ya Azam, ambazo hizi ndio mechi ambazo zinaamua ubingwa, anasema inaumiza sana kwa sababu marefa ndio waliochangia kwamba Simba wakose pointi, kwa sababu kwamba tunapoongelea Simba, Suleiman Mwalimu angeruhusiwa goli lile la Yanga Football Club, Simba tungekuwa tunaongelea kwamba ni nafasi ya pili katika nafasi ya kwanza labda kwa sasa hivi, sababu Yanga wanamzidi pointi Simba, tukiachana na kuwa mbele mchezo wanamzidi Simba pointi 3 kama Simba tafuzu au atafaulu kutafuna kiporo chake kimoja kilichobaki. Lakini pia tunaongelea kuhusu Azam ambayo ni jana pia kocha wa Azam ambaye anaitwa Ibenge amekubali kwamba Simba walikuwa na kiwango kizuri sana kipindi cha pili, maana Simba wakauchukua mchezo wote. Ndio maana tunavyoongelea man of the match wa mchezo wa jana tunaongelea kwamba ni Aishi Manula, na man of the match wa dabi ya Kariakoo dabi ambayo ni Yanga na Simba ilikuwa ni goalkeeper wa Yanga. Inaonekana kwamba Simba uongo mbaya bila kusita, ukisikia man of the match ni goalkeeper ujue wapinzani wenu walikuwa vizuri. Yani Azam walikuwa wanalinda, Simba walikuwa wanashambulia. Ina maana Manula kaibuka man of the match kwa sababu ya kwamba alikuwa ameokoa michomo mingi sana. Lakini pia huyu Diarra alikuwa man of the match kwa sababu aliokoa michomo mingi sana. Hii inamaanisha nini kwa klabu ya Simba Football Club? Inamaanisha kwamba ujio wa kocha huyu ambaye anaitwa Steven Barker, inawezekana kwamba ni kocha ambaye amekuja kivingine, yani kwamba timu kubwa ameziweka kati, kwa sababu hata Ibenge amekubali jana kwamba Simba walikuja kasi kipindi cha pili mpaka kaamua kutoa viungo na mafuadi, akina Idinado, akina Faisal Salum mtoto walitolewa, wakaanza kuingiza akina Kanoti ambao ni wazee wa kuzuia na wazee wa kupiga lafu. Na ni kweli kwamba kocha dakika 70 akaamua kuwatoa wachezaji. Kwa hii inaonekana kwamba huyu Ibenge alikubali.
Mziki wa Simba na Ibenge ana kumbukumbu ya kupigwa na Simba akiwa AS Vita mara mbili mfululizo, kushindwa kufuzu kuenda kwenye robo fainali ya kombe la klabu bingwa Afrika kipindi hicho. Kwa hiyo basi anakuwa anaishi kwa miemko kwamba Simba sio ya kuizoea, ni timu ambayo inabadilika muda wote, na anajua kwamba dakika ya za mwisho Simba ndio inakuwa mbaya kipindi kile, naye alikuwa anapigwa kwa staili hiyo. Lakini kwa hapo sasa, kama nilivyoongea, ina maana kwamba watu wanamlilia Ahmed Arajiga. Ahmed Arajiga anaonekana kwamba jana Simba amewanyonga, lakini achana na kuwanyonga kwamba amejishusha hata kiwango chake kile ambacho watu wanasema ni refa mzuri, refa mzuri, sijui nini na nini, watu wamemshusha cheo jana Ahmed Arajiga. Mimi nikiwepo live uwanjani kuangalia, ukweli ni kwamba marefa sisi Bongo inatakiwa wakasome tena tena, waende kusoma tena Uingereza kabisa wakasome, maana marefa hao wanaharibu ligi, naharibu ligi kabisa. Yaani kiasi kwamba unaminya kitu ambacho umekiona baada ya kusimamia sheria 17 za mchezo, wewe unaleta mambo ya kuhisi kwamba nikifanya hivi labda mashabiki fulani au atasema nimeipendelea Simba. Kama mtu amepiga kiatu, mpige kiatu. Kuna mmoja kamtaka kumtoboa macho mchezaji wa Simba ambaye anaitwa Kagoma. Kagoma amezoeleka kwamba yeye anafanya rafu, lakini jana Kagoma kachezewa rafu mbaya sana ambayo ilikuwa ni ya kumtoa macho kabisa. Mpira huu ni wa kichwa, jamaa karuka na mguu hadi kwenye jicho la jamaa. Kagoma kwa vile kichwa chake kigumu, ni mtu wa Kigoma, Kagoma kwa kuumia. Kwa hiyo basi tunaongelea mengine kwamba Kagoma amefanya mazuri kuonekana bado ana cheza mpira kawaida tu. Kwa kusema ukweli, kipindi cha pili katika uchambuzi wa leo, kipindi cha pili inaonekana kwamba Simba walitawala mchezo, ndio maana man of the match jana akatokea kwamba ni Aishi Manula. Kipindi cha kwanza dakika 15 za kwanza Simba walikuwa na mchezo, lakini Azam akaja kuchukua. Ndio maana position kipindi cha kwanza Azam walikuwa na pointi, walikuwa na position 57 na Simba walikuwa na abena, Azam walikuwa na position 53, Simba walikuwa na 47 kipindi cha kwanza. Position kipindi cha pili Simba walikuwa na 51 position, Azam walikuwa na 49. Kwa hiyo basi ukiangalia kona, Simba wakawa na kona kama 17 kwa 4, ina maana Azam walikuwa na kona 7, Azam walikuwa na kona 4, Simba ilikuwa na kona 7. Inawezekana kipindi cha pili mpaka mpira unaisha Azam wanazuia mpira tu. Kwa Simba walikuja kasi. Pale anaposifiwa Steve Barker kwamba ni kocha, Steve Barker anaonekana anabadilisha timu ndani ya uwanja kwamba huyu anakuwa vipi. Jana tumeshuhudia Chama anatolewa dakika 70, anaingia Maema na Maema kaleta chachu sana. Kwa hiyo inawezekana kwamba kocha anausoma mchezo na Libasse Gueye jana hajatolewa. Inawezekana kwamba kocha anausoma mchezo, sio kwamba kila mchezaji anapomtoa anamtoa kila siku eti kwa kumzoea. Hapana, anaangalia umechezaji. Kwa Chama jana ilionekana kwamba kocha alimuona kama amestahili kutolewa kwa sababu hata alipata kadi ya njano. Kwa hiyo tunaongelea hivyo kwamba mpira wa dabi ulikuwa ni mzuri, walioharibu ni marefa wote wa marefa wa kati na marefa wa pembeni. Tunasema hivyo, endelea kusubscribe YouTube channel zetu za Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV kwa macho macho kama tulivyoona, nasi tupo karibu kwa ajili ya kukuletea uchambuzi kama huu. Asante sana. Yes.
Fabidigo TV, usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.